The movie industry is growing, and as it grows inahitaji new things, new ideas, new innovation every day. Na kwa sababu hiyo basi tunaona kuna remakes, tuna adaptations kutoka kwenye vitabu na kutoka kwenye video games. Speaking of adaptations za vitabu, tunaona movie kama Harry Potter. If you didn't know, now you know kwamba ni adaptation kutoka kwenye nini? Kwenye kitabu. And kuongelea video games, tumeona adaptation nyingi sana za video games from Street Fighter to Lara Croft, Tomb Raider na vitu kama hivyo. Na leo katika World Movie Rates tunakuletea Mortal Kombat. Na Mortal Kombat tunaelezea leo ni Mortal Kombat ambayo imetoka Aprili mwaka huu na ikiwa imeandikwa na Craig Russo, pia kuwa produced na James Wong na kuwa directed na Simon Marquid. Mortal Kombat ina jumla lisali moja dakika 50, na ndani ya lisali moja dakika 50 utaona mkono wa kutosha, I mean fist fight, utaona vitu kama watu wanatoa moto, watu wengine wanatoa visu kwenye mikono, kuna ambao wanatoa ice, watu wa mikono minne. In short, ina vitu vingi sana ndani yake. So don't plan to miss. Kama hujaangalia, please go and watch the movie. Movie yetu inaanza katika karne ya 17 huko nchini Japan, ambayo tunaona the Assassin Group likiwa linaongozwa na Bi-Han ambaye maarufu kama Sub-Zero. Walikuwa wameenda kuassassinate familia ya Hanzo Hasashi ambaye pia tunamfahamu kama Scorpion. Waliweza kufanikiwa kuua familia nzima, Hanzo, mkewe na mtoto wake, lakini kumbe alikuwa amesahau mtoto mmoja ambaye alikuwa amefichwa, na huyo mtoto anakuja kuchukuliwa na Lord Raiden baada ya lile tukio kuisha. Fast forward to present day ambao tunaona Outworld Champions wakiongozwa na Shang Tsung, humo ndani yupo Kano, yupo Prince Goro, tunaona pia kuna Sub-Zero. So hao wote wanaungana pamoja katika kuwashambulia na kuwateketeza Earthrealm Champions ambao humo ndani tunamuona descendant wa Hanzo Hasashi anaitwa Cole Young akiwa ameungana na kina Sonya Blade, akiwa ameungana na Jax na Liu Kang, na wote wako katika usimamizi wa Lord Raiden. Katika Earth Champions wanapata challenge kubwa kutokana kwamba walikuwa hawajajiandaa and then inakuwa ni shambulio la kushtukiza. So wanahitaji kila mtu kugather their chi ili kuweza kupambana na wale Outworld Champions. So movie inakuwa excited pale ambapo tunaona the ancestor Hanzo Hasashi ambaye kwa sasa anajulikana kama Scorpion, na descendant wake Cole Young wakiwa wameungana pamoja kumteremsha kipigo cha kutosha Sub-Zero. Kwa yote yani kujua jinsi gani Hanzo Scorpion amerudi kwenye Earthrealm kutoka kule Netherrealm, hapo ndo sasa unatakiwa upakue movie yako kokote unakoipakua, uiangalie na ujue ni vitu gani ambavyo umevimiss. Mimi hapa siwezi nikakwambia vyote kwa sababu nitakuwa na kuspoil, na mimi sitaki kuspoil. Shida yangu nikupe vile vihinti vidogo vidogo ili ukaangalie movie yako. So kama unataka kuangalia movie ya Mortal Kombat, you should watch it kwa sababu ni nzuri, na ni movie ambayo hautaboreka kuangalia kwa sababu ya technology. Na hapa sisi World Movie Rates tuna rate Mortal Kombat 6 ya 10. Always I give you the reason why tuna rate movie hivyo tunavyo rate. 6 ya 10 kwa sababu haraka haraka ukiangalia mwaka 1995 ile Mortal Kombat iliyotoka, it was the better movie, lakini kilichofanya ionekane kwamba it's not a good movie ni kwamba technology haikuwa vizuri, lakini the technology sasa hivi iko vizuri, but the story is not that good. Tumeongezewa na MMA fighter, really MMA fighter, like from nowhere amekuja hapo. So I think mimi kwa upande wangu na wana World Movie Rates tunaweza tukakubaliana kwamba ni 6 ya 10 kwa sababu hakuna kitu kipya kwenye movie zaidi tu ya hizo get over here na stuff like that. And anyway, if umependa movies za hizi kinda like video game adaptations, unaweza kuangalia movie nyingine kama Assassin's Creed, Monsters Hunter, kuna Lara Croft Tomb Raider, tuna nini, Prince of Persia na nyingine kibao. So you should watch the movies kama unapenda hizi adaptations za kutoka kwenye vitabu au kutoka kwenye video games.
Katika tano kubwa leo tunakuletea zile coming soon ambazo zinatoka mwezi huu, na nikisema mwezi huu namaanisha this May. So this May tuna movie hot hot, so you better not miss. Na by the time unaangalia this video probably kuna movie ambazo zitakuwa tayari zimeshatoka, so unachotakiwa kufanya ni kwenda kuziangalia tu. Katika namba 5 leo tunakuletea movie ya Radhe, Your Most Wanted Bhai. Kwa wale wapenzi wa Bollywood, surely tunapenda kumwona our beloved Bhai Salman Khan akiwa kwenye screen kubwa kabisa kwenye easy action crime kind of movie. Na leo pia katika World Movie Race tunakwambia kwamba this May kuna Eid special ambayo ni tarehe 13. Zee Studios zitaachia movie ya Radhe ambayo humo ndani kutakuwa na Salman Khan akiplay kama police officer kama kawaida yake, na pia kutakuwa na legend Tiger Shroff. So don't dare to miss. Pale ukishamaliza kula chakula chako, kitumbo chako unakaa zako chini unaangalia zako movie. Na katika namba 4 tunakurudisha Hollywood ambao tunakuletea movie ya Those Who Wish Me Dead. It's been a minute since tumemwona Angelina Jolie katika big screen. All we know ni kwamba this recently amekuwa akifanya kuwa director, producer na vitu kama hivyo. So this May tarehe 14 tutakuletea movie ya Those Who Wish Me Dead kukiwa na Angelina Jolie, kukiwa na Aidan Gillen maarufu kama Littlefinger kwenye Game of Thrones, kutakuwa na Nicholas Hoult na mastaa wengine kibao, bila kusahau movie hii imedirectiwa na Taylor Sheridan ambaye amedirect pia movie yetu tulioicover katika episode iliyopita. So if you didn't watch that episode, you should pause this one alafu urudi ukaangalia ile episode yetu iliyopita hapa hapa kwenye Fasihi Media House. Katika namba 3 leo tunakuletea Cruella ambayo kwa wale wapenzi wa Disney movies, Disney animation, utakuwa unajua kwamba recently kuna hii trend ya kufanya live action kutoka kwenye animation na kuleta kwenye movie, ndio hivyo tunaita live action, right? So Cruella ni moja kati ya villain ambao walikuwepo kwenye movie ya 101 Dalmatian ambao hii ilikuwa imetoka miaka ya 1900 something huko nyuma, na this time May 28 kwenye screen yako utaletewa the villain akiwa na movie yake mwenyewe. So don't dare to miss kama unapenda this kind of movie. Na katika namba 2 leo tunakuletea Army of the Dead ambayo wanasema what happened in Vegas stays in Vegas. Zack Snyder leo anakuletea Army of the Dead ambayo humo ndani kuna full mazombi wakiwa Vegas, baby. Mazombi wakiwa wapi? Vegas. Na superstar wetu katika movie ni Dave Bautista ambaye tumemwona pia katika movie mbalimbali, masterpieces kama Guardians of the Galaxy. Movie itatoka May 21, so don't dare to miss. Nenda kaangalia kwenye big screen, it's gonna be good ukifanya kitu kama hicho. Before hatujaenda katika nafasi ya kwanza, please share this video, like, subscribe to our channel and click that notification bell so that you'll be notified every time we post. And pia my darlings, don't forget to leave a comment down below ni movie gani ambayo wewe uko na mzuka wa kuiangalia ambayo itatoka mwaka huu, itatoka this May, au pia kama ipo kwenye list yetu. Na katika namba 1 leo tunakuletea A Quiet Place Part 2, na Part 1 kumbuka kwamba ilitoka 2018, it was a good movie. Kama hujaangalia unaweza pia ukaiangalia ili uende sambamba na Part 2. Movie itatoka May 28. Na katika movie hiyo kama umemiss kumuona Cillian Murphy au Thomas Shelby katika big screen, nao watakuwepo katika big screen, so you should watch the movie. Atakuwa alongside Emily Blunt, na movie hii itakuwa ni movie ambayo maybe itakuwa ni movie bora zaidi katika mwezi Mei, kwa sababu tumeona movie iliyopita ilivyokuwa. It was a silence lisali moja na dakika zake, and all you can hear ilikuwa ni zile sound effect ambazo zilikuwa very horrifying. Mtazamaji wa Fasihi Media House, na kutakia Eid Mubarak wewe na familia yako. By the time unaangalia this video, I'm sure Eid itakuwa ishapita, but I'm sure umefurahi, umesherehekea vyema ukiwa na familia, marafiki, jamaa na kila mtu anayekuzunguka.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.